Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo Bwana ametujalia ili tuweze kufika katika nyumba yake, tufike wakati huu. Hakika imegharimu mkono wa Bwana ili sisi kuwepo wakati huu. Wakati huu kwa muda ambao tuko nao, tutapata kujifunza neno la Bwana, na kabla tujajifunza neno, ningependa tushukuru kwa sababu ya neno. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa zote, heshima na utukufu. Ewe uliye mfalme zaidi ya wafalme, hakuna aliye kama wewe Bwana. Tunakushukuru wakati huu, nafasi hii ambayo Bwana umetujalia. Bwana, tunasema asante kwa ulinzi juu ya maisha yetu, asante kwa afya njema, asante kwa neema ambayo imetuwezesha kufika katika nyumba yako. Baba, tunakushukuru hata kwa neno lako ambalo Bwana kwa wakati huu tunaenda kushiriki. Jehova, tuomba Roho Mtakatifu akawe mwalimu wetu, akatufundishe Bwana. Chukua ushukani katika ibada hii tunapoanza. Bwana, tuanze pamoja nawe. Wote wamefika ni mikononi mwako, na wote watakaofika katika nyumba hii siku ya leo, wote tuwaweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, wewe ndiwe mfalme na hakuna kama wewe. Zungumza na mioyo zetu sawa na mapenzi yako. Jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele hata milele, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana apewe sifa. Leo nataka tujifunze kuhusu giving. Praise God. Giving, kutoa. Na tunapoongelea kuhusu kutoa ama giving, tunaweza kusema ya kwamba giving is an act of worship that demonstrates our love and trust in God. Giving is an act of worship that demonstrates our love and trust in God. Ya kwamba kutoa ni kitendo cha kuabudu ambacho kinadhihirisha upendo wetu na imani yetu kwa Mungu. Giving is about love. Tunapoangalia katika kitabu cha John 3:16, the Bible says that for God so loves the world. It is because of the love that God gave his only begotten Son. Ni kwa sababu tu ya upendo ambao Biblia inatuambia Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe wa pekee. Ni kwa sababu ya upendo. So when tukiwa na huo upendo, tutakuwa watu wa kudhihirisha upendo wetu kwa Mungu katika hali ya kutoa na kujitoa. Praise God. Kujitoa nafsi zetu tumtumikie Bwana, kutoa vitu vyetu, mali yetu tumtumikie Bwana, kutoa wakati wetu to give because of our love and trust in God. Praise God. So giving is about love. It is all about love. Katika kitabu ambacho tutasoma, kitabu cha 2 Corinthians chapter 8 from 1 to 15, but tutakuwa tunaangalia somo letu kuu katika kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka 15. Tunasema giving is an act of worship that demonstrates our love and trust in God. And we have seen that we give because of love, because we love. First, tumeona Mungu alitoa mwanawe kwa sababu ya upendo aliyopenda ulimwengu na akamtoa. So giving is about love. In this book of Second Corinthians chapter 1 to 15, kuna mambo ambayo tutaangalia mahali pale, na kitu cha kwanza ambacho tutaangalia mahali pale, tutaangalia ya kwamba poverty is not an excuse not to give. Poverty is not an excuse. Poverty is not an excuse not to give. It's not an excuse for us not to give. Ya kwamba kupungukiwa sio sababu ama kusudi la mtu kusema hawezi kutoa. Unaweza kuwa pengine umepungukiwa kwa mali, kwa fedha, lakini unazo nguvu na kuna kile ambacho unaweza kutoa kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Unaweza kutoa wakati wako. You can sacrifice yourself, you can give yourself to serve God. So poverty is not an excuse that we can say that because hatuna ama tumepungukiwa hatuwezi tukatoa. Napoangalia katika kitabu hicho cha 2 Corinthians chapter 8 verse 1 and 2, tunaweza kuona mahali pale Paulo akiwa anaongea na kanisa moja la Wakorintho, na tutaona ya kwamba kupungukiwa sio chanzo ama sababu ya sisi kutoa ama kuto kumtumikia Bwana. 2 Corinthians chapter 8 verse from 2. Biblia inasema, for in a severe test of affliction, their abundance of joy and their extreme poverty have overflowed in a wealth of generosity on their part. Praise God. Biblia inasema ya kwamba katika hiyo hali yao ya upungufu iliwawezesha hakuwa na utajiri wa kutoa, ukarimu mwingi. So inatuonyesha ya kwamba kupungukiwa hakuwezi kuwa sababu ya sisi kuto kumtumikia Bwana ama kutotoa. Katika yote, Biblia inatuonyesha ya kwamba hii Paulo anaongea juu ya hili kanisa na nasema ya kwamba licha ya upungufu wenu ama licha ya uchache wenu, mumeonesha utajiri wa ukarimu kwa kutoa zaidi ya uwezo wenu. Praise God. So kumaanisha ya kwamba hatuwezi kuwa na sababu ya sisi kuto kumtumikia Bwana kwa sababu kile ambacho tuko nacho hicho kwa ukarimu ama kwa uaminifu, hicho ndicho utakacho kitoa. Maana hawezi kutoa kile ambacho hauna. Kile ambacho uko nacho chaweza kuwa ni kichache, ama wakati wako ambao uko nao unaweza kukosa kitu cha kutoa, lakini unaweza kutoa wakati wako kumtumikia Bwana. Kuna mambo mengi ambayo unaweza kutoa kwa sababu ya kumtumikia Bwana. So kumaanisha ya kwamba hatuwezi kuwa na excuse ama sababu ya sisi kutoa, unless hatuna upendo kwa Mungu. Bali tukiwa na upendo kwa Mungu, tutajitahidi kwa vile ambavyo Mungu ametuwezesha na tuweze kumtumikia kwa kadri ya uwezo ambao ametuwezesha. Tumesema ya kwamba giving is all about love. So kuna watu ambao hawana huo upendo. Hao watu ambao upendo wao ni kwa midomo tu, hautoki ndani ya moyo. Watu hao wengi ndio watu ambao wanakuwa pingamizi wakati wa kutoa. Praise God. Mtu hawe nacho ama hana, kwa sababu ya kukosa huo upendo, yeye anatafuta visababu na visingizio vya kuleta tu, sababu hana upendo, hana upendo ndani mwake. But kama una upendo ndani yako, unampenda Mungu, hautakuwa na sababu ya kusema ama ya kupinga kutoa kila ambacho uko nacho kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Bwana apewe sifa. Kitu kingine ambacho tutaangalia kwamba giving willingly makes it acceptable to God. Giving willingly makes it acceptable to God. Ya kwamba kutoa kwa hiari inakubalika mbele za Mungu. Kutoa kwa hiari. Unajua kuna kutoa kwa sababu pengine umeambiwa utoe, na kuna kutoa kwa sababu watu wanatoa. Praise God. Na kuna kutoa kwa sababu una hiari, unapenda kutoa. You are willing to give. And you give, there is someone who is giving because watu wanatoa. Those are two different people. Na kuna yule anatoa kwa sababu pengine ameambiwa atoe. Those are two different people. Na kuna yule anatoa japokuwa anaweza kuwa ameambiwa ama amehimizwa atoe, but anatoa kwa hiari, willingly. The Bible says that it is acceptable to God. Giving willingly is acceptable to God. Nenda kuambia kwamba kuna yule atatoa kwa sababu watu wanatoa. Kuna yule anatoa kwa sababu ameambiwa atoe. Hajapenda, lakini kwa sababu ameambiwa atoe. Na kuna yule anatoa kwa sababu ana hiari, kwa hiari, japokuwa anaweza kuwa amehimizwa atoe, lakini anatoa kwa hiari, sio kwa kusukuma. That is what the Bible says, that giving willingly is acceptable to God. Inakubalika kwa Mungu. Na yule ambaye anatoa pengine hajapenda kutoa, lakini kwa sababu watu wanatoa, hataki aonekane kuwa yeye hako against other people, naye anatoa. Na kuna yule anatoa kwa sababu ameambiwa atoe, lakini yeye mwenyewe kutoka ndani mwake hata hiyo hajaipokea vizuri, hiyo kuambiwa atoe, hajaikubali kutoka kwa moyo wake, lakini kwa sababu tu ya kutaka kufurahisha pengine yule ambaye amemwambia atoe, anatoa, lakini haitoki kwa moyo. Those are two different. But anatoa japokuwa inaweza kuwa ameambiwa atoe ama amehimizwa atoe, lakini anatoa kwa hiari. Hiyo inakubalika mbele za Bwana. It is acceptable before God. Giving willingly is acceptable before God because you love God. So you give willingly. Praise God. Tasoma Tunaangalia katika kitabu cha Second Corinthians chapter 8. Tunaangalia hicho kitabu ndicho tunasoma Second Corinthians chapter 8 from verse 1. Hapo ndipo neno letu lipo siku ya leo, ambapo tunajifunza kuhusu kutoa, giving. Na tumeanza na kusema ya kwamba it is about love that we give, na tukaona mfano John 3:16 ambapo Biblia inasema, for God so loves the world that he gave. It is because of love that God loves the world. So it is because of love that we are able to give. Katika hicho kitabu Second Corinthians chapter 8 verse 12, ambapo tumesema giving away makes it acceptable to God. Kutoa kwa hiari inakubalika kwa Mungu. Hiyo inakubalika kwa Mungu. From chapter 8 verse 12. Biblia inasema, for if the readiness is there, it is acceptable according to what a person has, not according to what he does not have. Tutaendelea kuangalia kitu kingine. Giving should be done with cheerful heart. Giving should be done with a cheerful heart. God loves a cheerful giver. Bwana apewe sifa. Moyo wa kufurahia kutoa. Biblia inasema ama tunahimizwa ya kwamba tunapotoa tutoe kwa kufurahia. We give with a cheerful heart. The Bible says God loves a cheerful giver. From the book of Second Corinthians chapter 9, verse 7. Chapter 9, verse 7. Biblia inasema each one must give as he has decided in his heart, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. Praise God. Tutoe kwa kufurahia, sio kwa kunung'unika. Sio tutoe tukiwa mioyo zetu zinanung'unika. Kuna watu ambao Yesu anatoa but moyo wake haujafurahia kitendo hicho, lakini pengine kwa sababu ya watu wanatoa ama ameambiwa hatoe, natoa tu, moyo wake ukiwa haujapenda, haujafurahia. Kumaanisha ya kwamba tunaweza kuwa tunafanya hivyo, yes, tunatoa Yesu kwa sababu hatujatoa kwa moyo wa kufurahia, hatujafurahia. Nisa toa tu kwa sababu tunatoa, but haitakuwa baraka kwetu. But the Bible says that as we give, we have to give with cheerful heart, moyo wa kufurahia. Tutoe kwa kufurahia, na hakika Bwana anapendezwa na mtu wa aina hiyo.
Point number 4, you can say that giving is a form of worshiping God. Giving is a form of worshiping God. Ya kwamba kutoa ni hali ama njia ya kumwabudu Mungu. Ni njia ya kumwabudu Mungu. So as we give, it is one way of worshiping God, because tunatambua ya kwamba vyote tulivyo navyo ni Mungu ndiye ametupa. Chochote ambacho tuko nacho ni Mungu ambaye ametupa. So we acknowledge the power of God. We acknowledge uwezo ambao Mungu ametuwezesha kupata yale ambayo tuko nayo. Tunatambua uwezo wa Mungu ambao ametuwezesha kuwa na vyote ambavyo tuko navyo, kwa sababu kila kitu, Biblia inasema vyote ni vyake, vyote viujazavyo dunia ni vya Mungu. So hatuna chochote ambacho sisi tunaweza kujisifu nacho kwa nguvu zetu. Na hapo tunaweza kuona mfano wa mtu mmoja katika Biblia ambaye Mungu alimwezesha akapata mazao mengi, akapata utajiri mwingi, na huyu mtu akakosa kumshukuru Mungu ama kumwabudu Mungu ama kutambua ya kwamba sio kwa nguvu zake ameweza kupata hivyo vitu alivyo navyo. Na huyu mtu akawa na kiburi na kuambia nafsi yake, sasa utakula, utakunywa na ufurahie. Akakosa kutambua ya kwamba Mungu ndiye amemwezesha kupata hivyo vitu. Na aliposema hivyo, Biblia inatuambia katika kitabu cha Luke chapter 12, Biblia inatuambia kwamba huyo mtu akaambiwa, hewe mpumbavu, roho yako inatakikana leo. Na huyo mtu maisha yake akafika mwisho. Hivyo vitu ambavyo alikuwa amevipata vikawa havina faida kwake. So inatuonyesha kwamba kila kitu kinatoka kwa Mungu. Kila kitu ambacho tuko nacho kinatoka kwa Mungu, na inatupasa tumshukuru Mungu, tutambue uwezo wa Mungu ambao ametuwezesha kupata tulivyo navyo. That's why we say that giving is a form of worshiping God. Ni hali ama njia ya kumwabudu Mungu, because you acknowledge uwezo wa Mungu ambao amekuwezesha kupata hivyo ambavyo uko navyo, tukijua ya kwamba vyote vinatoka kwa Mungu, vyote tunapewa na Mungu. So we have to worship God through mali zetu na utajiri wetu na vyote tulivyo navyo, tumwabudu Mungu. Point number 5, nasema ya kwamba hiyo inatuelekeza mahali ambapo huwa tuna pledge. Personally, you pledge. The Bible says that, ama nasema ya kwamba be willing to make a pledge and more willing to fulfill it. Be willing to make a pledge and more willing to fulfill it. Be willing to make a pledge and more willing to fulfill it.
Kwamba tuweke nadhiri na tuwe tayari kuitimiza. Mara mingi watu huwa tunachukulia kuweka nadhiri, tunaichukulia kuwa ni mzaha, lakini iko na madhara yake, kwa sababu unapoweka nadhiri na ukose kutimiza, unaweka deni na Mungu, na ukikosa kutimiza, kuna vile Mungu atakavyo kuadhibu kwa sababu hilo. Ni wewe mwenyewe, haujashurutishwa na mtu. You make a pledge willing, so you have to be more willing to fulfill it. You have to fulfill it. Lazima uitimize, uiondoe, lazima uiondoe ili tuepukane na ghadhabu ya Mungu kwa kuweka nadhiri na tukose kuitimiza. So wakati unaweka nadhiri ya kwamba una pledge something, it is good to fulfill it. When you pledge, you make a pledge, kuwa mwepesi wa kutimiza hiyo nadhiri, kwa sababu usipoitimiza naweza kupatana na ghadhabu ya Mungu. Ndio tunasema be willing to make a pledge and more willing to fulfill it. Tuwe wepesi wa kuweka nadhiri na tuhakikishe tumeitimiza hiyo nadhiri tumeiondoa. The same book, 2 Corinthians chapter 8 verse 10. Verse 10. Verse 10 to 11. Utasoma 2 Corinthians chapter 10, chapter 8 verse 10 to 11. Praise God. Kwa sababu ya wakati, ningependa tufike hapo kwa leo, lakini somo hili ni somo kubwa ambalo linahitaji muda, na kwa sababu ya muda ambao tuko nao kwa sasa, ningependa tufike mahali pale ya kwamba tujue we give because of love, sio kwa sababu tuko navyo, ni kwa sababu ya upendo. Maana tunaweza kuwa navyo na tuwe tukose kuwa wepesi wa kutoa. So tukiwa na upendo, tutakuwa wepesi wa kumtumikia Mungu, wa kutoa mali zetu, wakati wetu na vitu vyetu kwa kumtumikia Mungu. So wacha tupende kuwa watu wa kutoa, kwa sababu tunampenda Mungu. Yeye hatupa vitu vyote ambavyo tunavihitaji na ambavyo tulivyo navyo. Tuwe watu wa kupenda kutoa, na tusitoe kwa manung'uniko, bali tutoe kwa kufurahia, tukijua tunamtolea Mungu ama tunatoa kwa ajili ya Mungu aliye na uwezo wa kutupa vyote tunavyovihitaji, ambaye ametupa vyote tulivyo navyo. So tutafika mahali hapo kwa leo.
Wacha tushukuru. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, twanyenyekea kwako mara tena Bwana, tunakutukuza, tunakuabudu, tunasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako, asante kwa upendo wako, asante kwa utukufu wa jina lako, asante kwa uaminifu wako Baba, asante kwa neno lako ambalo umenena nasi. Tuomba Bwana Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu akaendelee kutufundisha zaidi kwa ajili ya neno hili Bwana, nawe ukatusaidie Bwana, tukawe tayari kutenda neno lako Bwana kwa kufata yale ambayo umetuhimiza tuyafanye katika jina la Yesu. Tupe mioyo ya upendo, tukupende Bwana, na mioyo zilizo tayari kutoa kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Asante kwa kuwa utatuwezesha Bwana. Asante kwa kuwa Bwana baraka zako zitaambatana pamoja nasi, neema yako itatuwezesha sawa na mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote, heshima na utukufu Bwana. Nakushukuru kwa wote ambao wamesikia neno lako kwa siku ya leo. Wacha Bwana kaweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Asante kwa ibada inayofuata na ibada zote zitakazofanyika mahali hapa. Roho Bwana, tunaomba ukachukue usukani kutoka sasa hadi tamati ya ibada zetu siku ya leo Bwana. Asante Mungu wetu na Baba yetu. Roho Mtakatifu ukashuke ukatawale sasa kwa utukufu wa jina lako. Asante, uinuliwe na uheshimiwe, uabudiwe na utukuzwe milele katika jina la Yesu Kristo.